Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Zuchu tunaweza kusema awamu hii ameyakanyaga kwa mashabiki zake na ameweza kuoga matusi mengi sana baada tu ya kuzungumza katika klasi yake, darasa lake la Imbeju klasi, akiwa anatoa mafunzo kwa vijana ambao wana malengo ya kuwa wanamuziki, wengine wana malengo ya kuja kuwa madansa wakubwa. Zuchu aliandaa darasa na tunafahamu alialika wasanii wengi mpaka Diamond alialikwa na akazungumza mambo mengi sana. Sasa Zuchu kuna namna fulani hivi alizungumza ni kwa namna gani watu wanawadharau wasanii ambao wapo katika record label, na yeye akiwa anasema yupo katika record label ya WCB na hana mpango wa kuondoka katika record label kwa sababu anapata faida nyingi na anapata pesa nyingi hapo hapo ndani ya record label. Sasa nitakwenda kukuwekea hapa video ikiwa inamuonesha Zuchu akiwa anazungumza mafanikio ambayo ameyapata, akiwa anadai ana majumba makali mengi ya kifahari, lakini pia ana apartment tofauti tofauti. Mashabiki ikawapelekea wakapata hasira na kujiuliza mbona kama huyu anatutambia hivi. Ngoja tusikilize hii video alafu baadaye nitakwenda kukuonyesha comment ambazo mashabiki waliweza kucomment baada tu ya Zuchu kuzungumza na kujitamba kwamba yeye ni tajiri kupitia hiyo hiyo record label ambayo yupo chini yake, record label ya WCB Wasafi. Ngoja tumsikilize Zuchu alafu tuweze kuendelea na comment section.
Mimi ni Zuchu and I can tell you I'm one of the most paid artists in Tanzania na niko kwenye lebo, na hapa ninavyozungumza kesho kwa Zanzibar tu naenda kununua apartment yangu ya pili. Kwa hapa Dar, sijui umenielewa, nina viwanja zaidi ya vitatu, namjengea mama yangu, nina magari, ninaishi pazuri na niko kwenye nini? Thank you.
Baada ya kuisikiliza hiyo video ya Zuchu akiwa anaeleza ni kwa namna gani amepata mafanikio makubwa kupitia record label yake ya WCB Wasafi, mashabiki na waja wakaja katika comment section. Ngoja nikuoneshe jinsi ambavyo Zuchu ameoga matusi kutoka kwa mashabiki baada tu ya kusema ana mali, ana apartment, ana magari, ana viwanja vitatu, bado anamjengea mama yake Bi Khadija Kopa. Mashabiki ndo kama hawa hapa. Bana, hii comment ya kwanza ukiangalia huyo ameweza kusema baadaye tusikie umeumwa tuombe michango. Mwingine akasema huko sio kutia motisha, ni kuwatambia hao wanaokusikiliza. Mwingine akasema wanawake kwa kujisifia sasa. Mwingine akasema vinatusaidia nini sisi wananchi wa Tanganyika? Akaweka tusi pale. Akasema ila wasanii hivi unadhani kuwa ni na apartment Masaki ni akatukana pale. Zuchu ameoga matusi bwana. Mwingine akasema kuongeza sifuri tunawajua, mkiumwa tutakukumbusha apartment Masaki. Huyu mwingine akasema, ngoja nisome comment moja ya mwisho. Huyu akasema maneno haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni jijini. Anyway, Nandy huwa haongei kwa maneno, anaongea kwa vitendo. Big up to Nandy, akamtagi Nandy. Unaweza kuona kuna namna fulani hii comment ya mwisho huyu shabiki ameweza kumkompea, kumlinganisha Zuchu na Nandy. Hata siku moja hatujawahi kumsikia Nandy akisema utajiri wake. Tumeshazoea kumuona Nandy akivuta ndinga mpya, yeye anaposti tu mitandaoni amevuta ndinga mpya, lakini hajawahi kuzungumza kwamba eti mimi nina magari 6, mimi nina apartment. Na tunafahamu Nandy ana apartment tofauti tofauti. Tunakumbuka aliweza kufungua lodge yake, apartment yake kubwa tu, ambayo apartment hiyo akawa anadai itamilikiwa na mtoto wao huyu Naya Billnass. Sasa ukiangalia kuna namna fulani hivi Zuchu alikuwa anazungumza kiasi kwamba kuonesha watu kwamba record label ya WCB ina mafanikio makubwa, na huku ukiangalia wasanii ambao wametoka katika hiyo record label walikuwa wanalalamika makato yamekuwa ni makubwa sana katika hiyo record label tofauti na msanii. Na tunakumbuka Harmonize alisema hicho kitu kwamba record label inakula asilimia 60 ya mapato ya msanii, lakini msanii anapata asilimia 40. Sasa Zuchu, hizo asilimia 40 kweli ndo umejenga asilimia 40 hizo kweli ndo una viwanja na umemjengea mama yako Bi Khadija Kopa, umemnunulia Bi Khadija Kopa gari, mambo kama hayo. Zuchu asitudanganye, asituingize katika mkenge. Labda aseme yupo katika record label anapata pesa, lakini pia ameolewa na CEO Diamond Platnumz, anampush.
Kwa namna moja ama nyingine, asije akasema ni nguvu tu ya kwake ya mwanamke yeye peke yake akiwa tu katika rebo ndipo anapata hizo pesa, kwa sababu alivyozungumza hapo ni kama vile ni pesa zake mwenyewe bila kupewa na mwanaume wake, bila kusukumwa na msanii Diamond Platnumz, na mashabiki hawajakubaliana hata kidogo na hilo jambo. Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na turn on notification.